Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi TIC tumepewa jukumu kama kituo cha uwekezaji Tanzania kuratibu na kuhamasisha uwekezaji nchini, na utafahamu Mheshimiwa Rais amesimamia sana hili, ikiwa ni pamoja na kutunga sheria mpya ya 2022 ambayo imerahisisha, imeondoa vikwazo vingi vya uwekezaji, kwa sababu fursa tunazo, lakini tunapambana kwenye uwekezaji na mataifa mengine, nchi nyingine. Kwa hiyo ni lazima tuone namna gani tupunguze vikwazo mbalimbali. Kwa hiyo mwenyewe amekuwa kinara popote alipokwenda, ameweza kuisemea Tanzania na kuitangaza Tanzania. Na kwa maana hiyo tumeshuhudia mabadiliko makubwa kwamba kwa mfano katika mwaka wa 2023 tulisajili miradi 500 yenye thamani ya bilioni 5. Lakini katika mwaka wa 2024 mwaka jana tumesajili miradi 901 yenye thamani ya bilioni 9. Kwa ongezeko la uwekezaji umeongezeka, kwa maana mitaji imeongezeka, idadi ya project zimeongezeka, na hiyo maana matokeo yake kwamba hata ajira zinaongezeka, matumizi ya teknolojia mpya yanaongezeka na maeneo mbalimbali yanaweza kufaidika. Kwa hiyo huwa tumejiwekea utaratibu wa kutembelea zile project ambazo zimesajiliwa, ikiwa ni sehemu ya kujua changamoto zao, lakini vile vile kusikiliza maoni ya wao kama wawekezaji, na tunapenda pia kupata maoni ya mkoa, fursa ya mkuu wa mkoa kuelezea uwekezaji kwa mkoa wake, maeneo ambayo ni muhimu sana sisi TIC tuyazingatie. Tukipata kauli yako tunalichukua kama mwenyekiti.
Huu mkoa umeanzishwa mwaka 2012 kama ulivyotangulia kusema, pamoja na mikoa mingine mipya kama Njombe, Simiyu, tumeanzishwa pamoja. Lakini mimi niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu katika kipindi cha miaka yake minne ya serikali ya awamu ya sita ndio kipindi ambacho huu mkoa umefunguka sana. Umefunguka sana na unakuwa kwa kasi kweli kweli. Na sekta ambazo sisi kwa upande wa uwekezaji ni sekta tuseme za kipaumbele, lakini tunazo sekta karibia zote. Tuna sekta kama tano. Kwanza tuna sekta ya kilimo. Sisi ni wakulima wazuri, asilimia zaidi ya 85 mpaka 90 ya wananchi ni wakulima. Lakini pia sekta ya pili ni sekta ya madini, yanapatikana madini ya aina nyingi kama utakapokwenda kutembelea kiwanda hicho cha Katavi Mining kwa ajili ya masuala ya shaba, lakini kuna masuala ya dhahabu na tuna wawekezaji kadhaa. Lakini tuna sekta ya mifugo, nayo ina fursa kubwa ya uwekezaji kwa sababu tuna maeneo mazuri, tuna baadhi ya halmashauri zina ranchi kwa ajili ya mifugo, hali ya hewa nzuri, maji tunayo ya kutosha. Kwa hiyo nayo ni swala ambalo ni sekta ambayo iko tayari kwa ajili ya uwekezaji. Lakini tuna sekta ya utalii kwa sababu tuna Katavi National Park, tuna mapori mengine ya akiba, lakini tuna misitu mingi ya asili, zaidi ya asilimia takribani 50 ya mkoa ni misitu ya asili kama ulivyoiona. Na katika hiyo ndani yake tuna uwekezaji wa biashara ya carbon ambayo tayari tumeshaianza kwenye halmashauri moja ya Tanganyika, na sasa tuko mbioni kuanzisha kwenye misitu mingine kwa halmashauri mbalimbali. Tuna takriban misitu 50 ambayo mchakato wake umeanza. Kwa hiyo pia tuna fursa ya uwekezaji, tukipata wawekezaji wa masuala haya ya carbon tunayo pia kwenye misitu. Tulikuwa na changamoto moja ambayo ilikuwa inatufanya tusiende mbio, changamoto ya umeme, kwa sababu bado sisi tunapata umeme wa kuzalisha kwa majenereta. Lakini niendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, tayari mradi wa gridi ya taifa, na kwa maana hiyo sisi mkakati wetu tulionao tunajua kabisa kwamba kile kikwazo sasa kinakwenda kuondoka. Kwa hiyo maana yake tunahitaji viwanda kwenye bidhaa hizi za chakula, kwa maana ya mazao ya kilimo, kuchakata, kupata chakula, kupata vyakula vya mifugo, lakini viwanda kwa ajili ya vinywaji mbalimbali, viwanda kwa ajili ya uchakataji wa mazao ya mifugo, viwanda kwa ajili ya kuendelea kuchakata mazao ya madini, viwanda kwa ajili ya vifaa vya ujenzi, kwa sababu bado huko kote huko bado hatuna hivyo viwanda. Kwa hiyo tunategemea sisi tukihitaji simenti tuiagize mikoa mingine, tukihitaji vifaa vyote vya ujenzi kwa ujumla wake, nondo, tiles na kadhalika.
Hii ni Bugoma TV.
Habari.